No matter the season, testimonies overflow in the mighty name of Jesus.
Kwa sababu kwenye ndoa kuna challenges na ndoa haina formula. Siwezi kusema ndoa yako itakuwa kama yangu, no. Ndoa yako ni yako, mumeo ni mumeo, mume wangu ni mume wangu. Changamoto za mume wangu ni zangu na changamoto za mume wako ni mume wako. All in all, kusamehe, kusahau. Wanawake hatuwezi, tusidanganyane, hatusahau. Kusamehe, lakini ku have fun every second, yani hata kama ukiweza kwa wiki jiwekee siku yako moja ya ku have fun, whether ni kuangalia movie, kunywa wine, kutoka na marafiki, kufanya chochote, as long as you having, yani upate ile fun, kwa sababu ndoa ina challenges. Kuhudumia mtu ni changamoto. Hivyo ndio vitu vitatu. I love you, I wish you the best, and I'm here in every situation. I know you know.
Habari za usiku. Je, mdogo wangu, mimi unanijuaga ni msema kweli, huwa sina kulemba, sina kona. Hayo machozi ya hifadhi bado. Kila anayekuja, yani ndoa ina utamu wake na ubaya wake. Yaani kulia bado. Mimi sina kona. Ila cha kuzingatia ni alivyosema hapo mwenyekiti, kuta za chumba chako 4 ndo ziwe msiri wako kwanza. Na pointi zote ambazo nilikuwa nazo naona wengi waliotangulia wameziongelea, kwa hiyo sina haja ya kuzirudia. Mimi nikwambie jambo moja tu. Yaani chochote utakachokiona cha tofauti, chochote utakachokiona mbona hii ni challenge, chochote utakachokiona mbona hiki sijazoea, ukumbuke neno moja tu. Maisha ya ndoa sio maisha ya uchumba wala ya girlfriend na boyfriend. Nenda kawe mke na mmeo atawe mmeo. Asante.
Jamani, kwa nafasi ya pekee jamani kabisa nataka kuwapongeza wale wote ambao wameweza kuongea maneno machache.
Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Mimi kwa majina naitwa Oliva Mgina, niko kwenye ndoa ya miaka 10. Dada Grace mdogo wetu, kwanza tukupongeze kwa hatua ambayo umeifikia. Kwa sababu Mungu alivyomuumba mwanaume alisema nitakuletea msaidizi. Kwa Mungu alivyotafuta msaidizi wa huyo shemeji yetu, akaona wewe unamfaa. Kwa hiyo ni nafasi ambayo Mungu ameweza kukupatia, si kwa nguvu zako au kwa sababu wewe ni mzuri, ila kwa sababu Mungu amekuamini kwamba unaweza kuwa msaidizi. Naomba kama kuna mtu ana Biblia kwenye simu anisomee Mithali 31. Mithali 31. Ile Mithali 31 yote.
Hamna namna ya kuzuia Mungu usimsikie sana, anaongea maji.
Bwana Yesu asifiwe. Mithali 31 kuanzia mstari wa 10 anasema, mke mwema nani awezaye kumuona? Maana kima chake chapita kima Kijani. Moyo wa mmewe humwamini, wala hatakosa kupata mapato. Humtendea mema, wala si mabaya siku zote za maisha yake. Hutafuta sufu na kitani, hufanya kazi kwa mikono kwa moyo. Afanana na merikebu za biashara, huleta chakula chake kutoka mbali. Tena huamka kabla haujaisha usiku, huwapa watu wa nyumbani mwake chakula na wajakazi wake sehemu zao. Huangalia shamba akalinunua, kwa mapato ya mikono hupanda mizabibu. Bwana Yesu asifiwe. Siwezi kumaliza yote, lakini ninachotaka niseme, Mungu akusaidie ukawe mwanamke wa mithali. Usije ukasema kwamba wewe ni mwanamke utakaa ndani. Hapa tunaona mwanamke wa mithali hutafuta hela akazinunua shamba, huwapa chakula watu wa nyumbani mwake. Kwa hiyo Mungu anaweza akapitisha baraka kupitia kwa yeyote, inawezekana wewe au mwenzako, lakini mithali inasema hutafuta shamba wewe. Kwa hiyo tunategemea mafanikio ya nyumba yako yanakutegemea wewe kuliko mume wako. Mungu akubariki.
Amina, amina. Sawa sawa. Sasa ndugu zanguni, baada ya kupata maneno mazuri kutoka kwa watu wa nasaha, ninaomba sawa, dada yetu G, mdogo wetu, sawa, kwa kweli safari unayoenda ni safari ya kwako, usije ukasema kuna mtu mwingine pembezoni, si ndio? Leo hii tuko hapa kwa ajili ya sherehe yako. Hii sherehe haiwezi kujirudia, jua hii. Na hata kama kwenye harusi kuna kipindi utakaa kwenye ndoa yako pamoja na kuta zako nne, utaanza kukumbuka zile picha unazijudia hivi, unasema hapa nilipendeza. Sasa katika kipindi kile cha majonzi, hebu kumbuka zile picha, sawa? Kumbuka zile picha zikufariji, na mwambie Mungu, hii ndio ilikuwa sababu ya mimi kuwa hapa, sawa? Kwa kusema hayo mengine yote yaliyorudiwa yakumbatie na utaishi. Amen. Sasa asanteni sana kwa hatua hii. Kwa hiyo ninaomba hatua inayofuata ni hatua ya zawadi. Kwa hiyo kabla hatujaingia kwenye hatua ya zawadi, tunaweza, kwa sababu tumepata maneno mazuri, tunaweza kumfariji kwa karibu bi harusi yetu mtarajiwa. DJ, kama una kanyimbo unaweza ukakaleta hapa pembeni yote hapa kidogo, dakika chache, twende tujipange kwenye taratibu za zawadi. Wale wenye vikundi au wanataka kutoa zawadi kwa pamoja, basi tuweze kuwafahamu huku tunaendelea na zoezi lingine.
Hiyo simu iliyopo chaji ni yako? Sijui ya nani, mimi naichomoa tu nje box.
Karibuni jamani, karibuni.
Kitu ni kweli naonekana niko nyuma, kila kukicha watu washamiri kwa magari majumba. Juzi juzi wengine tulikuwa nao sawa tu, ila kwa sasa si wenzangu tena, siwagusi hata nukta.
Zawadi hapa sijui nifanyeje, warudi nyuma kule. Nisaidie.
Ni kama niko duniani kuwasindikiza wao, sipotulia naweza sema Mungu ni wa peke yao, ila maisha ni kama foleni inatokea mdogo mdogo.
Eh? Hapa.
Mungu wangu, Mungu wangu, ndoa Isaka na Yakobo, wakati na bahati huwapata wote, zamu yangu itafika, wacha ningoje.
Jamani, huku taratibu zingine zikiwa zinaendelea, kuna vikadi vitakuwa vinatembea kwenye meza zetu.
Ila baraka ni uhai, Mungu ni wa wote, ndo anapanga
Unaweza ukaandika wishes zozote, ujumbe wote unaotaka kumwandikia mtarajiwa.
nani afuate, yani swala la muda.
Kuna peni kwenye meza pale, karatasi zinaendelea.
Yani ni swala la muda. Kikubwa ni kama foleni. Najua wengi.
Mwokozi wangu, nakuhitaji zaidi, na moyo wangu unalia uwepo wako. Nimejaribu.
On my own, lakini siwezi na kutegemea, usiniache kamwe. Nikiwa bado napumua, jina lako ndilo nitajivunia. Tena sitaki kitu cha kunikataza kuwa chombo chako. Sauti yako ikaniita, vingine vyote mimi nakataa. Nifiche ndani ya mabawa yako kufika mwisho wa safari. Najua kwamba mimi ni wako, unanipenda tena sana. Nuru yako imenitoa gizani, sitaogopa kamwe. Najua kwamba mimi ni wako, unanipenda tena sana. Nuru yako imenitoa gizani, sitaogopa kamwe. Nitawale sasa na hata milele Bwana.
Ndugu aliko, tuendelee kusogea sogea. Tuko nyuma ya muda, tusaidiane, tusogee.
No more stress, no bad mood. We come back
Tunyanyuke jamani, tunyanyuke.
No more stress, shida,
Nisogezee na ile mwanangu. Ije hapa hivi.
kifupi sina muda. No more stress, kwenye mwanga haina shida, nikung'ang'anie, waniweka dia nida. Na hivyo vikodi kodi usinisumbue, zangu mganga ninunue, kidogo kidogo, ili mradi mpumue. Acha mfosi fosi, Mungu tundafungue. Kushindana mashindano, siwezi. Kupambana mapambano, siwezi. Eti kutwa malumbano, siwezi. Zangu dua na goti, na mwache Mwenyezi. Kifupi no more stress, no bad mood, weka mbali stress.
Kwangu mimi sio mbaya. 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 Kwangu mimi sio mbaya.
Njoo kwa hapa sasa.
Labda wewe sina tatizo, siwezi kumaliza bila kusikia you are pretty. Machoni mwako naona lonely. Siwezi kumaliza bila kusikia you are pretty.
Na viatu vyetu bila viatu.